Shalom, shalom. Ni Jumanne, Mei 18, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho kwa sasa yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3700 duniani na bado zinaongezeka. Pamoja na haya basi, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema mapenzi yake yanafanya kazi. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, nalo linasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno mwaitangaza halina maana sawa na neno onyesha. Bila shaka pia ina maana kwa namna nyingine kutamka, kufanya ijulikane. Lakini kimsingi neno mwaitangaza ambalo limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki katagelo ni kutangaza kwa kuweka wazi na kwa mamlaka. Tunaposhiriki chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu, tunatangaza na kuweka wazi na kwa mamlaka kifo cha Bwana. Tunasisitiza kwamba aliyeandika wosia au hati ya urithi au mirathi kweli amekufa, na matokeo yake wosia wake unafanya kazi. Hiyo hati ya mirathi au wosia aliyouacha umekupa wewe urithi. Kila kitu alichokimiliki alikupa wewe. Imetamkwa hivyo kwenye wosia au hati ya urithi. Hati ya urithi au wosia ni sifa za tabia halisi na ufahamu wa mtu aliyekufa. Kile unachotakiwa kufanya ili kufurahia na kutumia kile alichokiacha kwenye wosia au mirathi ni uthibitisho wa kifo chake. Anapokuwa amekufa tu, wosia au hati ya urithi inaanza kufanya kazi. Tunapokula chakula cha Bwana, tunathibitisha tena na tena kifo cha Bwana, tukitangaza kuwa hati yake inafanya kazi sasa. Hakuna mabishano wala majadiliano. Shetani hawezi kulipinga hilo. Haleluya! Kila wakati unapokuwa na fursa ya kushiriki chakula cha Bwana au ushirika mtakatifu, ni tangazo la utukufu la maisha yako ya ushindi katika jina la Yesu. Unatangaza na kutamka kuwa baraka zote za Agano Jipya ni zako katika ukweli na wakati wako halisi sasa. Uko katika milki na mamlaka na unatembea katika utukufu. Hakuna chenye nguvu juu yako. Hakuna ugonjwa, maradhi au udhaifu unaoweza kustawi au kushamiri katika mwili wako. Damu yake ilimwagika kwa ajili yako ili kwamba upate kuishi, na sasa unaishi kwa sababu yeye anaishi ama yuko hai. Huu ni umuhimu wa milele ushirika mtakatifu au chakula cha Bwana. Ni tangazo kwamba wosia wake au hati yake ya urithi inafanya kazi. Maungamo. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu, ili kwamba niwe na maisha ya kimungu. Ninasherehekea umoja wangu nawe. Hakuna ugonjwa, maradhi wala udhaifu unaoweza kushamiri katika mwili wangu. Baraka zote za Agano Jipya zinadhihirika katika maisha yangu, yakiwa yametiwa muhuri ndani yangu, yamepewa dhamana na damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Neno linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Na pia kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, tafsiri ya NIV, neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.